Kwa sasa nipo na access kubwa sana ya kukutana na wafugaji wengi ambao tunakutana kwenye WhatsApp, tunakutana hapa YouTube na maeneo mengi, kwa sababu nyingine ni kwamba nipo na madarasa ambayo huwa ninafundisha namna ambavyo unaweza ukafanya hii shughuli ya ufugaji. Sasa moja ya swali kubwa ambalo huwa ninaulizwa na hawa wafugaji, mara nyingi huwa wananiuliza, Kingo, ni kweli ufugaji unalipa kama ambavyo unazungumziwa? Unajua, unaweza ukaingia mtandaoni kama hivi ukaona mwenyewe ni mfugaji, kuna hiyo situation, wewe mwenyewe ni mfugaji, lakini ukiingia mtandaoni unaona jinsi ambavyo wanauzungumzia ufugaji kama vile kuna sifuri zinaongezwa pale. Sasa leo ninataka nikuelekeze namna ambavyo, huu ni wakati wa mchana, unaona kuku wao wanapendelea sana kukaa ndani. Hapa ninakwenda kukuonyesha sehemu ambayo mimi ninaipenda sana kwenye hili eneo, kwenye hili eneo lote hili kuna sehemu ambayo mimi kwangu ni favorite. Kwa hiyo nakwenda kukupa hatua au jinsi ambavyo itafikia kipindi utaona kwamba ni kweli ufugaji unalipa sana. Kwanza tuanze na hili jambo. Mfugaji, ukiwa mfugaji lazima uwe na maono. Uwe unaona kwamba mimi ninahitajika niwe hapa. Kwa mfano leo hii let's say una kuku, labda una kuku 50, lakini uwe unaona hapa ninahitaji niwe na kuku 500. Sasa vile ambavyo utaweza kutoka kwenye wale kuku 50 uliokuwa nao na kwenda kwenye kuku 500. Unaona kuna majani humu, kuku wanapenda sana kuyala haya, wanakaa chini ya vivuli. Ukiwa unafanya free range kama ambavyo tunafanya hapa shambani, ni muhimu sana ukawa na vivuli vya kutosha. Kwa hiyo wewe unaona kwamba ninataka nitoke hapa nifike pale sehemu ambapo mimi napataka. Kwa mfano ujenzi wa mabanda ndio faida kubwa ya kuku sehemu ambayo ipo. Umeona kama hivi hapa unaweza ukaona ili banda tumelijenga mwaka huu, na yenyewe ni kwa sababu ya kuku. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni unafanya achievement, unasogea mbele, unasogea mbele. Ni ngumu sana kuona kama kuku wanakulipa vizuri endapo kama kuku, pesa ambayo unaitoa kwenye kuku, faida ambayo unaitoa kwenye kuku hairudi tena kufanya maendeleo kwenye mradi wako. Yaani haiboreshi mazingira ya kuku wako, haiongezi idadi ya kuku wako, itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo uwe unaona na uwe na maono ya mbali. Na pia uwe una update, usiwe mtu wa ku relax kwamba okay, nilikuwa nataka niwe na kuku 50, niwe na banda moja, this is enough. Hapana, nenda mbali zaidi, nenda mbali. Wapo watu walikuwa na kuku wa kienyeji, baadaye waka update, wakafikia wakawa na wakaongeza kuku wa mayai, wakaongeza wakawa na idadi kubwa, wakawa wamefungua maduka kwa ajili ya kuku. Yote hayo ni maono, na maono hayaji siku moja, na usijipe limit. Kikubwa tu ukifikia target, weka target nyingine. Kwa hiyo baadaye sasa unapokuja kusema wow, na vitu vyote hivi kwa sababu ya ufugaji wa kuku, ndipo utaona faida kubwa ya ufugaji wa kuku. Na hiki kitu ndio kitu pekee ambacho wafugaji wengi wakubwa wamekuwa wakikitaja kama vile kimewatengenezea pesa nyingi. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii unakutana na mtu anasema nilianza na kuku 12, sasa hivi labda ninamiliki zaidi ya kuku 1000. Sio kwamba zile ni story, hapana. Amefikia malengo yake aliyoyapanga, ndio maana anaona ufugaji wa kuku unalipa sana. Kwa hiyo inatakiwa kuwa na maono. Utajua kwamba kupitia yale maono vile unavyoyafikia, utajua kwamba ufugaji wa kuku unalipa sana. Jambo jingine, inatakiwa utafute watu sahihi ambao sasa watakupeleka kwenye kuwa mfugaji ambaye yupo serious. Sasa hizi ni saa 7, muda wa kula. Huwa tunawapa kuku chakula. Unaweza ukaona wapo tayari wanasogea, japo kuna jua kali, lakini wanasogea sogea kwenye vyombo kwa sababu wanajua kabisa saizi inastahili Wale chakula. Na niliwaahidi kwamba nitawapeleka kwenye mti ambao ninaupenda sana. Mti wenyewe huu hapa. Nadhani sio mara ya kwanza kuzungumzia huu mti. Mara nyingi huwa ninautaja sana kwenye video zangu nikiwa mazingira haya, huwa ninapenda kwa sababu hapa chini kuku wanapenda sana kukaa. Kwa hiyo ukiachana na hilo jambo, inatakiwa utafute wataalamu au watu wazoefu ambao wanajua vizuri kabisa, wamefanya miradi ya kuku ya kutosha. Ukiwatafuta hao watakuelekeza katika njia sahihi kama bado huoni faida kwenye ufugaji. Watafute watu wenye uzoefu. Kama sisi huwa tunatoa madarasa kupitia WhatsApp, tunawapa wafugaji, wanakiri kwamba kumbe kweli hichi kitu bwana tulikuwa tukijua. Unaona jua kali, lakini ngoja ni zoom, unaweza ukaona hawa wametoka nje wanakula, japo ni vizuri kama kile chakula kingekuwa kinawekwa chini ya maeneo kama haya ambayo yanakuwa yana kivuli cha kutosha. Sasa inatakiwa upate elimu, upate na wataalamu wa kutosha ili ujue unafanya kitu gani, na hii itakusaidia pia wewe kutokukata tamaa. Itakupeleka sehemu ambapo itafikia kipindi utaona kwamba unapata faida kwenye ufugaji. Kuna eneo moja nataka niende pale, kuna matunda nilipanda, miembe nilipanda lile eneo lile pale, na kuna kitu pale nataka nikifanye. Ngoja nikifika pale nitakuelekeza wewe unayenitazama. Kwa hiyo itakufanya wewe uanze kuona mwangaza wa faida. Pia kama mfugaji tunasemaga kwamba connection ndio kila kitu, na kama ukiwa mfugaji unahitaji kuconnect na watu wengi sana kwenye ufugaji ili uone kitu kama nyoka hivi hapa atakuwa mjusi. Lazima uwe na uconnect na watu ambao utawauzia kama vile mahoteli, watu wanaokuwa na shughuli, wapishi wakubwa. Lazima connect ili kazi yako ya ufugaji isiwe ngumu sana. Unajua kuna time ambayo unaweza ukafuga ukaona maisha ya ufugaji ni magumu. Sababu tu ni kwamba unafuga vizuri lakini huna mtu wa kumuuzia. Kwa hiyo unakuwa unaona kabisa sasa hii safari ni ngumu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na watu, ukaconnect na watu, ukapata sehemu pia ya kununua material kwa bei nafuu, maduka, Hivyo itakufanya wewe upate uwepesi katika ufugaji na uwe unaiona kabisa faida ya ufugaji. Mihogo kama hii, mihogo ili eneo inastawi sana, unaweza ukaona huwa inakuwa vizuri sana. Kwa hiyo ukiipanda chipue kama mapema hivi, mvua zinapoenda kupotea, basi mwakani mapema inakuwa tayari imezaa vizuri kabisa. Jambo jingine la msingi ni eneo la kufugia. Unahitaji kuwa na eneo ambalo litasupport ufugaji wako. Kuna mazingira ambayo huwa tuna force kufuga ni sawa, lakini kwangu binafsi nafikiria vizuri sana ukiwa na eneo kubwa, ukiwa na eneo zuri la kufugia. Kama unakosa eneo sawa, unaweza ukatumia keji na mifumo. Kwa hiyo eneo lako ambalo utakuwa nalo pia litahitaji mfumo fulani ambao utautumia kwenye kufuga. Unaweza kuona kuna ndizi hapa, hizi hapa zimeanzia. Sijapenda hili eneo kuweka ndizi hapa, sababu ni moja, sielewagi mimi, sipendi uotaji wa ndizi, zinabana sana eneo. Unaweza ukaona kama hivi hapo, eneo kubwa sana ndizi zimechukua, lakini maybe nitaangalia namna bora ambayo unaweza ukaweka migomba na namna bora ya mgawanyo wa hili eneo okay, tutaweka maybe tutapanda, lakini kitu ambacho huwa nakifikiria, lakini kwa saizi bado sijaamua. Kuna shimo moja nilichimba pale ili niweke mgomba, lakini nikagaili, nikailisha. Sababu ni hiyo, nilikuwa ninaona kama vile ndizi baada ya muda mfupi zinazaliana sana, alafu hata ukikata, yani like zinachukua eneo kubwa sana. Okay, ukitoka hapo ukiwa na eneo basi unahitaji kuwa na mtaji. Mtaji ni muhimu sana kwa sababu ndio utakufanya wewe uweze kumudu gharama zote za ufugaji, kununua kuku, kununua vyakula, kujenga mabanda, kufanya. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mtaji. Na sasa kwenye hichi kipengele najua wewe mfugaji mtaji unao. Kikubwa kulinda mtaji wako. Kikubwa unahitaji sana sana kuulinda mtaji wako usipotee. Kwa mfano kama hivi, upo na kuku ndani, upo wewe ni mfugaji unafuga, umeshapoteza mtaji wako. Ukipoteza mtaji wako pale utaanza kuyumba, lazima utaanza kuyumba. Kwa hiyo ujue pesa unazozitoa. Shimo hili hapa nikaishia kupanda huu. Huu ni limau, lakini lilikuwa limekuwa wamelibad hivi, linatoa miba. Kuna kitu kama sio cheza au ni chungwa kati ya hivi vitu viwili. Ninayo miwili kama hii, nilinunua miwili, ila mmoja wapo, moja ilikuwa cheza, jingine lilikuwa ni chungwa. Jingine nilipanda hapa, nitakuonyesha. Kwa hiyo issue ya mtaji ni muhimu sana, kulinda mtaji wako. Wafugaji wengi wanapata faida, lakini wanashindwa kuendelea kuwa na mtaji kwa sababu mbalimbali, hasa kwenye matumizi ya pesa ambazo wanazipata kwenye kuku zinawafanya washindwe kuendelea kuwa na mtaji mkubwa. Na mtaji inatakiwa ukue. Hawa kuku wenzake wanakula, huyu yeye bado ana enjoy kivuli huku. Yule kuwa na unashindwa kupanuka kwenye mtaji wako, mambo yanabadilika. Leo pesa unayoipata leo kwenye ufugaji pengine kesho usiipate. Kwa hiyo ni vizuri ukasevu vizuri, ukautumia vizuri mtaji wako, ukaukuza mtaji wako, ili na ukikuza mtaji nini kinatokea? Kinachotokea ni kwamba unakuwa unaendelea kupata faida kubwa. Utakuwa unapata faida kubwa kutokana na idadi ya kuku wako unaowafuga. Ukifuga kuku wengi utapata faida kubwa. Na ipo hivi, kama una mtaji ile hapa jingine, lakini ili kama haliendi vizuri inapaswa limwagiliwe, au kuna wengine wanachukuaga kopo kama hili, unachomeka mti hapa, unalitoboa chini kidogo, kwa hiyo linakuwa linaangusha matone ya maji kidogo kidogo, kwa sababu mvua ni kama vile kidogo zimepotea. Kwa hiyo kati ya huu hapa na ule tulioona pale, mojawapo ni chungwa, jingine ni cheza. Kwa hiyo sasa muhimu sana kuwa issue kipengele cha mtaji. Pia mimi huwa ninasema kujiupdate. Mambo yanabadilika sana kwenye ufugaji wa kuku. Usikalili. Dalili magonjwa ya kuku yanakuja tofauti tofauti. Kuna vitu vingi sana vipo kwenye kuku. Kwa hiyo uwe una share, usikae kama vile upo kisiwani. Kuna baadhi unaweza ukaona mtu yeye mfugaji yupo peke yake tu, yani yeye yupo kivyake vyake, yani hawatembelei wafugaji wenzake, hatembelei mashamba mengine, haangalii wenzake wanafanya nini. Ni muhimu sana uangalie pia wengine wanafanya vitu gani kwenye mashamba yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwatembelea wenzako mtandaoni, kukutana na watu. Kama unafuga, actually kitu ambacho huwa napenda ni kwamba wafugaji wengi huwa wanadadisi. Ukichukua simu ya mfugaji utakutana amewafollow watu wa kuku wengi sana, watu wafugaji wa kuku wengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kinakupa update. Dunia ya leo hii ni kama kijiji tu. Mtu ana changamoto yake, anashare na wenzake, na wenzake wanamjibu. Kwa hiyo hivyo hivyo inakuwa inakubadilisha. Kwa hiyo hayo mambo matano ni kama sita hivi ni ya msingi sana kwenye ufugaji, na ukibadilika ili eneo, ukiweza kuendana nayo, basi yatakupa faida sana, kubwa sana. Nilianza kusema maono ya mradi wako. Tafuta mwalimu sahihi wa kukufundisha.
Au una mtaalamu, mtu mzoefu, connection, uwe na connection, eneo la kufugia, mtaji na kujiupdate. Asanteni, na tupo tuna mafunzo WhatsApp, unaweza kutafuta WhatsApp kwenye hii namba. Kama umefika hadi huku mwishoni, wewe ni mfugaji wa kweli. Kwa mfano tarehe 25 tuna mafunzo, tunafundisha namna ambavyo unaweza ukapata ukatengeneza chakula, jinsi ambavyo unaweza ukajitengenezea chakula chako na kikaleta matokeo makubwa. Unaweza ukaona hao kuku wetu wana miezi 3.5, lakini tayari tunauza 23,000 hapa, na kila wiki bei zinapanda. Hawa jogoo wa hapa wanauzwa jogoo, tetea wanabaki kwa ajili ya kutaga. Kwa hiyo unaweza ukaona hao tunawalisha chakula cha kujitengenezea wenyewe, tunapunguza gharama. Huwa tunawapa chakula cha kutengenezwa. Ngoja niwaonyeshe chakula chetu ambacho tunawapa hawa kuku kama hivi. Huu muda wapo wanakula hapa, tunawapa chakula kama hiki. Kwa hiyo tutakufundisha, ukitafuta WhatsApp kwenye hii namba, tutakufundisha wewe pia utakuwa unao uwezo wa kutengeneza chakula hivi kwa bei nafuu kabisa. Hiki unaweza ukaona safi kabisa. Huu mchanganyo upo vizuri kabisa. Asanteni.